Vyoo ni wazo la wabunge wanawake kwa sababu wameona changamoto wanazozipitia watoto wa kike hasa katika kipindi chao wanachokuwa shuleni wakiwa kwenye hedhi. Kama hawana maeneo ya kujihifadhi, huwa inabidi wengine wakae nyumbani. Sasa wanapokaa nyumbani wanakosa masomo. Kwa hiyo tulipokaa sisi kama wabunge wanawake na hilo wazo letu tukalichakata, tukampelekea Mheshimiwa Spika chini ya mwenyekiti wetu Mama Sita. Mheshimiwa Spika alilipokea vizuri sana na yeye sasa anatuongoza vizuri katika utaratibu wa namna sasa ya kupata fedha ili tujenge vyoo vya mfano. Tunasema vya mfano kwa sababu shule ziko nyingi, Tanzania yetu ni kubwa, hatuwezi kujenga kwenye kila shule. Lakini kitakachotokea ni kwamba katika kila jimbo kitajengwa choo kimoja cha mfano, kwa maana ya kwamba wadau watakapokuwa wameviona hivyo vyoo vya mfano wanaweza sasa kuchukua huo mfano wa choo wakajenga maeneo mengine ya shule. Vyoo hivi mahususi vitakuwa na matundu kwa ajili ya watoto wa kike, lakini pia watoto wa kiume na choo na chumba kimoja cha kujihifadhi watoto wa kike wakiwa kwenye hedhi. Kwa ni jambo zuri, na mimi ni wasihi wadau wajitokeze kuungana na Mheshimiwa Spika, lakini pia na wabunge wanawake na wabunge wanaume, kwa sababu kwenye hili tumeshirikiana sote. Na sisi tunamshukuru Mheshimiwa Spika kwa kulichukua kwa uzito sana jambo hili. Hata juzi alifanya zoezi la kuosha magari kwa ajili ya kuelekea huko kwenye kuchangisha fedha ili tupate fedha ambazo zinatosheleza kujenga hivyo vyoo katika majimbo yote.